Indaba mtini na madiba, mizimu ya Mbauda, mizimu ya Usaliva, mizimu ya Ngaramtoni. Msaidieni mjukuu wenu.
Na usisahau Kijenge Juu, Matejo, Ngalimi.
Hivyo kote kuna mizimu. Unga Limited, mizimu ya Unga Limited.
Hata kwenye ule wimbo wa Nikiwa Pili wanasema wameimba sema sinoni daraja mbili Na mtu wa mbu.
Sinoni. Daraja mbili. Mizimu ya daraja mbili. Mizimu ya mtu wa mbu, angalieni msije mkaliwa na mbu. Mje mumsaidie mjukuu wenu. Mjukuu, eleza shida yako na mizimu itakufikiria.
Vipi kule na kuchoma nyama umekutaje?
Nini?
Kule na kuchoma nyama wapi kule? Molombo.
Molombo. Mizimu ya Molombo. Naomba uchukue herufi zote, usichukue hiyo ya mwisho tu.
Ah.
You are a bad boy.
Molombo itakuwa ni tusi.
Bad boy.
Mizimu msaidie mjukuu, elezea shida yako.
Kwanza naomba tusalimiane.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mimi hapa kuna ilizi.
Aha, bwana ndugu yangu.
Salimiana. Kuna ilizi inapumua hivi,
Tumsifu Yesu Kristo.
Ah.
inapwita kiufupi.
Imekaa hapa.
Wewe shetani kweli. Inapwita mithili ya eneo moja la mwili wa mwanadamu.
Sawa sawa. Milele amina ndugu yetu.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja. Kwanza mnisaidie. Sio shida, ni jambo tu nataka niwashirikishe kama wenzangu.
Kama ngushirikisha peka dawati la jinsia, kama una shida elezea hapa.
Na hiyo ndio shida. Usiogope kusema una shida tu kwa sababu umevaa kidini hivyo. Sisi tunajuaga wenzio kibao wanatokea hapa.
Shida hazichagui. Kwa sababu hata nchi za kidini pia zinapigwa mabomu.
Aha.
Kwa hiyo usije ukaogopa, shida inamkuta yeyote.
Aha.
Wewe si umeona wenzio wanasema Yesu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Lakini sasa Israeli wenyewe kashambuliwa.
Israeli naona wanakula mabomu.
Bwana, mimi ndugu yangu ninatoa huduma mbili.
Safi.
Sawa, sawa, hamna shida, mwenyewe michezo yangu hiyo.
Kwa yani kwa kifupi unatoa mbele na nyuma.
Mbele na nyuma. Yaani kwamba lenzi kubwa na lenzi ndogo zote zinafanya kazi.
Sio hivyo bwana.
Na umechoka unataka uache.
Sio hivyo.
Sawa. Wamegonga sasa unataka uache.
Sio hivyo.
Wamegonga mlango wa mbele, mlango wa nyuma, sasa umechoka.
Naona kwenye ile eneo umechangamka. Yaani sio hivyo.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Sawa.
Ninatoa huduma ya kiroho.
Asanteni.
Vile vile mimi pia ni wang'ate sikio, ni mchimbaji wa madini.
Si ndio hiyo hiyo humo humo.
Safi. Sina hayo mambo.
Yaani si unachimba, maana yake unachimba, unachimba.
Yaani nachimba madini.
Kwa kifupi kwa kifupi una mgodi.
Si ndio mgodi si umeukalia? Umeukalia si ndio? Mimi nakuelewa.
Asi jamani, kama mimi nimekalia mgodi, nyinyi si ndio mna GGM hapo mnajikalia. Mimi ni mchimbaji wa madini kwenye ardhi hii ya hapa hapa Arusha.
Basi nimefika mbali.
Hapo sawa.
Kumbe Arusha pia kuna madini.
Wanao vitu vingi. Ukajua tu ni bangi.
Nikajua bangi tu.
Kuna wadudu, bangi.
Kuna makonda, madaladala.
Za kwenda Mbauda.
My lord, I
Sawa.
Upande wa madini yamegoma.
wonder.
Yamegoma.
Okay.
Huu mgodi nauendesha kwa hasara sasa.
Naona hapa. Shangazi yako ndo anakuzuia kwamba usione madini, si ndio? Naona shangazi yako ndo hapendi.
Sasa mimi umri huu mimi nizaliwaga peke yangu, shangazi sina.
Alafu vitu vingine kama hujui nanili background ya mteja, usi unaropoka.
Shangazi sina.
Basi. Maana ndio nilipiga kwa nguvu, nikajua napatia.
Kwa mimi nachotaka ndugu zangu, ule mgodi uteme.
Juaje sio
Kama shimo basi liteme.
Na umesema uongelei ulichokalia kabisa.
Yaani naongelea mgodi yaani wa kuchimba wa ardhi hii ya hii ya Arusha kwa
Wa kawaida.
Unajua maneno yako na migodi ambayo tunaizungumzia vinaendana.
yaani wa kawaida.
Maana hii nchi watu vijana wengi.
Maana vijana wengi wakichimbuliwa migodi na tema.
Migodi inatema, shanga mtu ana duka yupo Sinza sawa. Kuna cover mbili tu ila nje kuna Discovery.
Alafu duka lenyewe anafungua kutoka kwa wiki mara mbili na anaenda China mara kwa mara kufunga mzigo.
Mara mbili. Mara kwa mara. Kwa hiyo tukajua na wewe ndo hao hao.
Yaani sio hivyo bana. Mimi bana nimejikita kwenye uchimbaji wa madini ya ardhini.
Mimi kuna dawa hiyo hapo nitakupatia inaitwa shanga ya maajabu. Utakuwa unavaa shanga.
You were initially male or female?
Kwa hata ukiwa na mke wako unakuwa katika mkazi shanga zinakuwa zinazungukiana, ndo madini unaenda kuyapata zaidi. Inaitwa shanga. Inaitwa shanga, inaitwa kasongo yeye.
Wewe si unataka mzigo uteme?
Mzigo uteme.
Kwa usiogope, unakuwa kwa mke
Vaa shanga.
Yaani ndio nauliza, hamna dawa nyingine tofauti na shanga?
wako unavaa shanga.
Hiyo mke wako hatoiona, ni wewe tu, hata watumishi.
Hata hiyo shanga. Shanga unavaa nyingine kiunoni, nyingine kwenye maumbile. Shanga. Sawa. Alafu unatobolewa na kipini kimoja hapa kwenye ulimi. Hapo hela yake.
Sasa wewe unakompeleka mtumishi anaweza kaliwa sasa.
Sasa huko ndo ndugu yangu unaponipeleka huko si ndo mtasema kama vijana wa Sinza.
Kweli. Kweli. Kweli, kweli muda wote. Ni mpakani kwenye hela, ni mpakani mwa Sodoma na Gomora na dunia ya kawaida.
Sinza siweke sana.
Okay. Kuna dawa ambazo tutapaswa tuzipate Chitoholi.
Na zingine tutafuata Mtwara.
Tutoe jambo moja. Chitoholi na Mtwara ndio huko huko.
Msichanganye maeneo kama msiropoke kama siyajui maeneo.
Kama eneo ulijui ni bora tu kukaa kimya.
Hawa tunafanyaje? Hiyo dawa sio kwamba mnahitaji tu bure.
Hamfanyi nyie, ni sisi tunafanya.
Tunafanya eh? Haya sawa, mnafanyaje?
Ukisema tunafanyaje ni kama wewe na sisi ni marafiki. Sisi hatuna ukaribu na wewe.
Aha. Okay.
Mizimu imesema milioni ngapi?
Ni ile ile ndogo tu. Chanzio ni milioni 1.
Na nawatumia kwenye simu.
Mtaje lipa namba. Mtaje lipa namba.
Naomba niwape nusu.
Jina linakuja Indaba Mtini Wena, mizimu ya Mbauda.
Weka hapo.
Tia namba hapo mhasibu. Indaba Mtini Wena majibu.
Kwa hiyo hapo tunatuma nusu.
Mimi sitaki nipate hata 100. Hii yote rusha ipate mizimu. Ng'ombe tumchome mzima mzima mpaka ateketee. Mimi siguse chochote.
Sasa hapo umeweka 100,000, ongeza sifuri hapo ni milioni.
Sifuri, ongeza sifuri wewe. Hapo naomba tuongee kawaida.
Maana usije ukasema nimelikosea baadaye ukarudisha mwambani.
Hapo naongeza sifuri kabisa.
Sasa hapo ni kwenye hela. Hii ni simu yangu. Wewe ongeza sifuri nigaie mimi nitajua namna.
Sifuri. Haya, haya nakupachika simu mwilini.
3 weeks later.
Dada, habari yako?
Salama karibu.
Leo kuna kukoje hapa?
Pako vizuri karibu.
Alafu nisikilize. Juzi mliletea lile libonge, sasa sikulielewa kwa kweli zile nyama.
Sasa pisi unaitaka vipo vipotable kama unaweza.
Leo nataka 8.
Nane.
Nataka nicheze.
Hata Malaya malaya namna. Ni wewe tu.
Una uhakika?
Ila unajimudu? Unajimudu.
Wewe acha michezo yako, umeanza wewe. We nani? We nani? Nani huyu kwa wapi? Mbona
Punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambaratika mji mzima.
Mheshimiwa, habari yako?
Money is available.
Mheshimiwa. Sasa hivi
Hii. Money is here.
Salama mjukuu.
hakuna cha mjukuu, nimekwambia ongea sauti ya kawaida. Sasa hizi
Wewe unafuata nini huku? Ndio maana utajiriki.
sio nafuata nini? Acha wewe, acha kuniletea wewe, usiniletee ujinga wewe. Uliniambia dawa za utajiri wiki na kuwa tajiri. Mpaka sasa hivi mambo yangu sikuelewi.
Wewe dawa zako zinafuatiliwa tena mbali. Tena za kwako ndo zimetesa sana. Yule mwenzangu saizi yupo na chingwe ya Mtwara, anachimba tu mizizi, anachimba mizizi, mengine anapitishia chini huku. Ili kwamba iwe gumu zaidi.
Lie.
Mtu akija kwako anasikia harufu ya
You see
Wewe ngoja nimalize massage alafu tuongee vizuri.
kinyesi, ndio anataka kufanyia.
Uniambie mizizi anaingizaje, anaipigaje, alafu utakuja kunielewa. Wewe nani, hebu nani twende.
Mjukuu.
Yaani sio mjukuu, huku ni mjini, naweza nikakutembezea mikanda ukashangaa. Sababu dawa za ibada.
Huku usiende, kumekatazwa.
Hebu acha ujinga wewe, kumekatazwa na nani? Huku hicho chumba hicho mara nyingi huwa sikipendi.
I don't. I wonder.
Nini, nina mteja. Nina mteja.
Jamani, mbona mnalilia sana?
Hivi nyinyi mnanichukuliaje nyinyi?
I wonder.
Wewe si nimeambiwa uko nani wapi sijui wapi unachimba dawa zangu za utajiri sijui za nini.
Sasa mimi unanionea mganga mkuu ndo yule kule.
Mimi nimeambiwa wewe ndio umeenda kuchimba dawa, sio uniambia habari za mganga mkuu, mganga mkuu mimi namjua mganga mkuu ni wa nani? Mizimu ya nini sijui ya Rombo sijui.
Mimi pale ni kama mfawizi, ni kama mganga mfawizi tu. Kiongozi wangu ni yule.
Unajua, nyinyi mnanichukuliaga kama mtumishi. Yaani mimi ninatafuta hela kama nyie. Wewe tapeli.
Mjukuu.
Acha cha ujukuu ulete makende huku mnieleze hela yangu ya nini imekwaje kwaje.
Mjukuu.
Kiongozi.
Sio kiongozi. Eti na nini?
Nani mjukuu?
Eh?
Nani sikia, unasikia?
Yaani usinitolee macho.
Huyu akashatuelewa kabisa huyo.
Sawa.
Acha kuigiza.
Bwana, acha kuchangamka sana. Tuko wawili, yani acha kuchangamka sana. Uchangamfu ndio tatizo.
Unaona amevua mpaka cha shingoni kile.
Mimi naomba hela yangu.
Aha.
Mimi
Mbele ya Mungu umekosea kutoa hicho hapo. Mbele ya Yesu.
Ni bora nikosee lakini kwa wanadamu.
Sasa na tungemaliza kufanya masa tutaongea hapo. Sisi wana mimi nishaelewa familia.
Hakuna cha mimi naombeni hela yangu. Yaani mngeniambia bwana.
Alafu hapa wewe umepajuaje hapa?
Sio maana yake.
Mjukuu elezea, lazima tunakugeuza kuwa kuku.
Alafu sikia wewe utakula makofi sasa hivi nimeona.
Mwambie.
Huyu hapa ameshastuka kabisa, wewe unaanza kunichekesha chekesha.
Naomba umweleze. Sina, yani mngenieleza tu kweli kwamba nyinyi ni vijana mnatafuta.
Ah, okay, unasikia Bigi.
Sijui umeelewa. Mngeniambia bwana hapa
Sisi ni vijana tunatafuta.
Futa.
Lakini mmenidhulumu hela yangu. Sioni utajiri hapa zaidi ya nyinyi mnatumbua hela yangu.
Na ni kweli. Sisi wenyewe.
Mnatumbua yaani nazidi kuchakaa mimi. Yaani bora najiona mimi sasa hivi. Yaani usicheke.
Basi Bigi.
Hela yangu inaniuma, naiona unapoitafuna.
Hamna bwana.
Naiona. Na inapoonekana mmeanzia kula nyama hapo nje mkaingia na ndani.
Hamna. Hapana, nyama tujajenga kwa leo ila kiukweli hela yako tumeitumbua shakumzima tusi. Wewe mshaji hela yako tamu.
Hapo tayari mshanivua nguo. Yaani sio
Nguo unazo. Usijiweke utupu, nguo unazo.
Yaani mmenivua nguo kwenye hela yangu.
Muoneshe huyo kichwa ameweka hadi engo hapa hapa.
Kaeka yangu hapa hapa. Basi mimi naomba hela yangu.
Sasa ngoja tumalizie.
Mweza baada ya hela zako nitaweka rasta.
Ungeka rasta. Nyinyi kutoka Kilingeni porini hapa mmepajuaje?
Mimi nimezoea hapa hapa kwa Mlombo.
Eh?
Mimi nilikuja kula nyama hapo kwa Mlombo nje hapo.
Mimi nimezoea.
Ndo nikaona wameandika hapa the only one barber shop. Nikaona kumbe mchongo.
Akaingia
Kwa hiyo mkaniingiza kingi.
Hapana ile queen.
Eh?
Ile sio queen.
Ni kingi.
Dada, mwandalie basi nani bode tu bode basi iwe kama msamaha nitalipia mimi.
Hatukuingiza. Sawa.
Eh?
Upigwe bode tu bode. Yaani wasichana wanashika kila eneo la mwili. Mpishe bana. Hebu mtu ametusamehe.
Mtu umeshaniuzi, sogea hapo watu twende nani hiyo huyu aliyosema huyu.